Kila ushuhuda inayopita mahali hapo hadi tukafika mwisho utakushukuru. Bariki Mungu wetu, acha zaidi watoto wajue ya kwamba wewe ni Mungu anayeumba mbingu na nchi, na anayesema ya kwamba yule anayemtegemea atawategemea, na wajue ya kwamba yule anaoishi ndani ya Yesu Kristo hata siku moja hatawaacha kamwe. Sawa Davidi aliposema kwamba alikuwa kijana, sasa yeye ni mzee, hajaona mwenye haki Mungu anawaacha. Bariki yote kwa jumla, kwa kuwa ni Mungu, kwa sababu ndani ya vyote kubwa kwa jumla ni kutegemea wewe Mungu, ndiye ni maisha yetu kufarijiwa siku moja katika raha ya milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amena.
Korinto wa pili sura 5 shairi la kwanza kuendelea mpaka 10. Naweza kulisoma kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa maana tunajua ya kama nyumba ya dunia ya hema yetu ikibomolewa, tuna jengo linalotoka tuanze tena. Kwa maana tunajua ya kama nyumba ya dunia ya hema ikibomolewa, tuna jengo linalotoka kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele katika mbingu. Maana kweli katika hii tunaugua, tukitamani sana kuvikwa na makao yetu yanayotoka mbinguni. 3, ikiwa tukikwisha kuvikwa hatutaonekana uchi, kwa sababu kweli sisi tulio katika hema hii tunaugua kwa kulemewa, si kwa sababu tunataka mavazi haya kuondolewa, lakini tunataka kuvikwa kusudi iliyo ya mauti imeze na iliyo ya uzima. Basi yeye ambaye anatutengeneza sisi kwa ajili ya neno hili ni Mungu aliyetupa sisi arabuni ya Roho. Basi tuna uhodari siku zote tukijua ya kwamba tukiwa katika mwili tunakaa mbali na Mungu, maana tunatembea kwa imani wala si kwa kuona. Lakini tuna uhodari kwa sababu sisi tunajaribu sana kupendezwa yeye, ikiwa tuko hapa au ikiwa hatuko hapa. 10. Kwa sababu imetupasa sisi sote kuonekana mbele ya kiti chake, kiti cha hukumu cha Kristo, hata kila mtu apokee maneno aliyotenda kwa mwili, kwa kadiri aliyotenda, kama ni vizuri, mazuri au mabaya. Tuombe Mungu. Tunasoma ile kitabu iko Paulo aliandika, kwa sababu Paulo alikuwa vile ndani ya neno na roho ya Mungu ilionyesha kwa Paulo kuandika kwa watu ya Korinto. Kuandika kwa watu ya Korinto. Njo alisema weye vile wakati mtu bado kufa tunawazaga ya kama mtu angeweza kuishi. Pezero ndumo emomaliga. Zebero ndumo emomaliga ro. Ake poda India ipaserero ndiwa nziro ake juri juri dikenji chala ri alenje cha baibe. Dikenji fude. Ndirijo awukera fongo dinji ke chala di ake njira chala bairo. Nduwe ndiri poketo. Wazalo do awasile njiro la kumaka ndi kupiwa nangalo lero lakini wara dikae ni wajo na ndufuria. La abo awukero ne ngandalo di pa do ke jo fuga na ke ndruma nja fuga ne ke ijo mango ke imango fo barrier jo fuluma abude ke njirna for bai ndirijo awe kwa weye neno la Mungu iko nasema aweko hapa au wewe unaenda fasi ingine, au wewe unatoka ku Kongo kufika hapa ku Uganda, we maneno yako yote ipendeze Mungu. We fanya kitu yenyewe itaweza kupendeza Mungu, pana mbali na mapenzi ya Mungu. Kama wewe unafanya mbali na mapenzi ya Mungu, maneno moya iko mbele yako. Nidiri njinza Mungu shirari bairo ndiro loroko ninjite ila kuna il Ilo le rana la iri ku beze do buku ro. Zebe inga, zebe do buku aina. Ko ti buku le ba auga pajo. Ndiro aiye do na ma le kasiri bu. Iye ma kasiri zinari ndi kesi zi. Ko ti nga pa le ziri le ziri le njina Mungu zanjire. Le njina Mungu zanjire, ikiwa tuko hapa au ikiwa hatuko hapa, maneno yako yote ipendeze Mungu. Ne igangama, ne inga na mani raro, ne hoima na mani raro, ro anji ya Mungu yo sona chalo ve. Ndiro ini kae rananga biri, ndiro ini tunitura ile ndina ro ni kae block lake. Block lake al 10, kwa sababu imetupasa sisi sote kuonekana mbele yake, mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, hata kila mtu apokee za maneno aliyotenda kwa mwili kwa kadiri ilivyotendwa, kama ni vizuri au mabaya. Ne arinji bloni, ne rinji ni tira tira kana bloni, ne rinji ni tira lo kana bloni ro, ni kala ni tafur ko be ko Mungu do, ni kala ni tafo kana fur ko be ko Mungu do. Njati ni ne arinji bloro, ni ne arinji bloro, ni kala ni tafur ko be ko Mungu so. Ko ti bien ni arinji bloro. Ndiro ni ka ni ta furi fu ni ta hukumu de ba chanzi ni anji blona chanza hukumu ba ro Mungu ko ni soso e ni tira jina ni churi e lendi iri nyika kasi une o nindi nyika kasi une o ro nindi nyika kasi une na bidiri nchiyo de pa lo ko fe ni di nchi ni ngba to Mungu nyona ri bai akpu ni kasi de na ga jo ro iri ko awur ko Mungu sona lo ko do e ko dina dina kana ko churi we wakati wako na kaa we yue kama iko lazima ndani ya ile mwili we iko ndani we tatokaga siku moja we tatoka yele siku ya mzee anafika anatoka, siku yako itafika we utatoka vile na we utatoka kama ulikuwa fanya mzuri we tatoka kwa kupata zawabu mzuri. Kama we ulikuwa fanya mubaya we tatoka kwa, lakini we wakati we iko we kuwa mwenye kupendeza Mungu ndani ya maisha yako, ndani ya kila neno kenye we unafanya. Hivi kwa kumaliza, tutaweza kuimba wimbo wa numero 12 ya Kilendu, Tolu Yesu Peja. Oyi kama ngo aluta lo boyi mango donako ya mwisho pore kokati ni ale shida bi bokone shida bi bokone Yesu peja pamoja shida bi bokone se do jolo Yesu peja kodore Yesu. Yes, Tenzi ya tatu kombo waona pore aye kodhi kokati inga nikuso Yesu pija Yesu le uro kotina doro makonga Njela makoko tina nga kore diko rani ndiro kokarune ndi imuze ndira rune blo bajo fulu bajo ndi ko ndi kinjanzi. Aya mwisho pole ni kika ngunjaji Yesu picha nizanje kasini Yesu picha ko pi ko choko nyinja ko choko nyinja ko cho doni ni bai a Yesu unandru kezanzo ma nero aokena die Yesu na kete duro kena ninja nenze gote Yesu na kete duro ne ka njani ke mana ne ka njani ke mana gote ne ka di fururana fo ba uni na bondu tina de bai ba un na bondu ka tina na blongana ne ke kango jaje Yesu peja ne zanje kasene Yesu peja pe kojo konyenja ko jo le ne ko ka de ne ba Yesu peja. Nero ina kala iku kedo jamala nari kala pasi.
Kama tukiwa katika majaribu, mwambia Yesu, naye Yesu atakusaidia. Kama tukiwa katika majaribu, mwambia Yesu, naye Yesu atatusaidia. Yesu alikuwa mwana wa Mungu, akajaribiwa, nasi lazima tujaribiwe. Yesu alikuwa mwana wa Mungu, akajaribiwa, nasi lazima tujaribiwe. Kama tukiwa katika majaribu, mwambia Yesu, naye Yesu kajaribiwa, kama tukiwa katika majaribu, mwambia Yesu, naye Yesu atatusaidia. Yesu alikuwa mwana wa Mungu, akajaribiwa, lazima tujaribiwe. Yesu alikuwa mwana wa Mungu, akajaribiwa, nasi lazima tujaribiwe. Usipojaribiwa, e mwenzangu, haukamilika, kwani majaribu yanakamilisha. Usipojaribiwa, e mwenzangu, haukamilika, kwani majaribu yanakamilisha. Kanisa tusirege, wala tusife moyo,
Kwa Yesu Kristo rodonaro. O ma tone iga donar ku kar kana semu gbala fugotirie ni kanirngana niro ningo nido mafikiri ndiro makaji mapo adona rijo. A ma tone iga donari ku ma po mbai nidi kunanjido. Machuri bope nzia meresi ponari ku jaiba rigavuni ofuza maika mapomeresingo dona sababu ku auri ku bogluniri marninia auri ku boglunina goti bojumangadi bokirokuri fugarukona ku bokaluchu barini fuza ma meresi pongo ma ku sehemu ya kwanza na mapomeresi donari ku kanisa mbalimbali, kanisa Sekavete, kanisa la Kristo, kanisa Katolike, kanisa la AIC, Karaseke Mseb, Njonjo kanisa Barkru, kopomeresibo vrema ni njina njido ko yari fuke zodelunanga joro ni nzabakori ni manakori pangana ni nzunzuma ni dikodo bosi njunga jo kizari kuna burambani nanga jo koko ni manadi pangana afuri de komere sipobo nzajile nale nzi asi au maridiro lenzi siri fugo tidikira ndido wakati vi kesi inga ni ba lonjinanga joro bo fubulera dunanga joro akakani pomeresi vraiment watumishi wa Mungu meresibo nile nji ku Kristo na panga lakini nisiri kobe bani churo na wapofre lens ndima sinzu la joro sinalo ko pomeresibo nidiko na nji konja narido ni do nidoko na upendo koro dichanga joro bosikbajonga jo koko ni manadi panga na meresibo nidiko na njido chubona kopumeresido na ku wa mite na mito fupa madi meresibo ni bakonza kokuni na dipanga na de ni njinanji vraiment ndru lekuro le kale polo rejo bonza lakini Mungu ndintiro siri kobe bonido. Wajomba ya marehemu ni domadi meresi ngunibo prisiri ni njinari sidadanga jolu lakini ko kakobu ni donari tsikunga meresibo nidiko na njido kopo meresi donari kuwa peshiri kutoka Nyawega Kololo aupa vema ni dinji madi ra anzi zini njenirina chu Suzana kopo meresi donari kuwa rafiki hwe ni gbanitso kona dironga ko dikuna fuvolaka ko difu babatu nafungana meresibo ni dikuna njido vraiment waimbaji madi ni dikuna nji kupanga nzama dosi ni nyona kunaro dobajonga jo ni kukona dironga meresi ni dikuna njido bo ritso jala do komite mbalimbali ni madi ni donido kona upendo kodo furina kongu boko na meresi ni doko na semudo lo arona ni ro lusiro ria jenere ni tokba fona kona fulodo furikana masi ngabula de kona semuna ana kila mutu ni dona kopo sidi kwa maro vraiment ziniri njache nariku ndule kona tajo udhaifu maede fuza aona nisi jamaa ya wasogwa roluni fuza udhaifu makandede pala ijoro fuza udhaifu kuna uchuna nichibwa zunji fuza nidona kar kuna kopu masiro ni veritsove maji mabunga nrudo ana maku ngabuda na nusuga Na ya kwanza mabonga donako watumishi muzima ni heshima na ku ni kanira eglise na difuga nzale kwa watumishi ngaro niye ingangba kanisa na mtumishi maro ni kane radio eglise na funza watumishi muzima fubwa radio eglise na fubwa tsotso kandi kone na nariku choral Makerubi ya Seka Vete mara tatu.
Heri jina la, heri jina la Yesu Bwana. Heri jina, Imba, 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 imba. Haleluya. Na ya Blok kaka na seremoni manjindi ndiri na mazu madho muze ronga ndido nyumba ya upekee na ndira narenji matuni igaro matuni Mungu zano kebai seplenza na kanisa naro macho uni jamala na mapitisha seremoni officielle ya maua. Maua na maana bik na nduchiwenza maua na maana kuupendo. Haleluya. Maua na maana kuupendo na mara mengi fu maua nduamba ndoa dinga luma ama anniversaire dinga luma ba president Romadero ni na kundura maua mba mara mengi vilulu ndrude ama likwate dero ne bana kubidijo ndumba maua funa mana kunari kiriku jiji jile jena ke tueniri. Amena. Fudo maua ku tre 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 pota kunari tsu kokorodonia makamarodoni maua mba ya kwanza naku Mzee Zebe Banadhi. Haleluya. Na fu maua ku njonjo rodi ndido kuna alamana dikpa kuna maua roku le tiroji. Amina. Fupo fundru maua mba ya kwanza na kukebadhi wajane kebana ndru kebadhi eti maro fundu krup ke maua mba ya kwanza. Amina. Na fundu mbara fu maua na kule tiroji furi pona riku rikubo ndrujenake na nju keba ndruba. Haleluya. Furi goti amari juro makandete ndimanda akpe funjaroro. Chu ya pili na ku kezanzu kezanzu na funzu dinzu. Haleluya. Furi po lonu zumbu serekei ni zebezanzu kru ndinanzu mana kru fupake mauamba ana ke ndimadi budindru chaba mama chandru mama wanari goti. Chu ya tatu nake maua mbana rikudanzu. Haleluya. Fupo niye dangba asoro ni maua mba chu ya tatu na danzonzu kru ni ku troisième place na ni maua mbaro. Chu ya ine nako famille regnate. Famille regnate lenzi nako ngbadipa furi ku aso jamala kru niye shanga niye iye Mzee Zebedi Jonama niye iye ro famille regnate aso famille kru nike maua mba chu ya ine na. Haleluya. Na rienza mashani sharo ana kenjai wagongoro bangala ijoro fupa mapodindi makumaua na manzenga madibo ndiro kundiko mapitisha fona kuna fuma semu makanari bai nari goti ya mwisho kuwaze jamala pori waze ya kanisa seka vete fukpa dofi muzaze bedi edi na fukpa i shughulikia na fukpa i njimba kabina njalo par iga fuza waze ya se kanisa seka vete ni madi ni kemaua mba na nanizu Mzee Zebed Ronga ndido safari ya mwisho na auriku iya kuna utaratibu kidogo.
Nafuna kuna maua lembaro yikewa. Fu maua nziremba oviori. Fupa maua na jelandruje ni funjaro. Narigoti iga ni kwa yikewa. Na fujiro fu dasro kwa kisi maua na. Amina. Furi goti zale poteza muda boro. Ni kro iri sote. Furi kufunja rosina panzale toni to igaro. Nisi igaro ni mauaro ni dafede au. Ni dafede au nzale toni turo. Fuza Olivier kunegara toni iga fu taratibu do. Fupo funja rosina ke ni sineo maua buro ni njanga na utinita ni njanga nita nzale toni turo. Kwa koroni. Kokar komba. Amina. Salimia mzee. Mungu awalinde, Mungu oriente mama kwa kuweka maua. Merci, merci. Merci, merci. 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 Mungu awabariki, Mungu awalinde. Ale, kwa magharibi ya leo, kwa nyumba yake ya upekee hivi, nafsi yake, roho yake ilazwa katika amani na salama. Karibuni wote, karibuni wote, karibuni wote. Bwana awalinda. Soyez bienvenus, soyez bienvenus. Karibu, karibu, karibu. Karibu sana kwa kupeleka maua ya upendo. Salimia mzee kwa jioni leo. Hivi nafsi yake, roho yake ipumzike kwa amani. Walinde, Bwana awasaidia. Mungu awabariki. Ni maua ya upendo. Mungu awasaidia. Mungu awalinde, awabariki. Pita, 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 pita. Watoto ya wasika. Nzukru, watoto wa wasika, karibu. Na mko nafika na mnaongeza speed ya miguu ya mzee. Vema, Bwana awalinde, Bwana awasaidia, Bwana awapatia nguvu, Bwana awalinde. Merci. Mko naweka maua na mnapita, mnaangalia ndani ya jeneza, mnapita mara moja. Mnaweka pale. Merci. Bwana awalinde, Bwana awasaidia. Pita kupita mara moja bila kusimama. Karibu, karibu, tembea. Ni wandugu yake, ni wandugu yake, badada yake wanapeleka maua kwa kusalimia kwa safari yake ya mwisho. Merci. Bado kusindikisha safari ya mwisho ya miomba yao. Tembea, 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 tembea. Oriente batu, oriente batu wapita, oriente batu wapite. Orientation, ongeza pema miguu, watu wapite. Mara moja hapa. Tembea, tembea, tembea. Wale ni watoto wasika, wanapeleka maua kwa kusindikisha miomba yao. Ehe, Bwana walinda, Bwana wasaidia. Mufarijike na Bwana, Bwana atakuwa. Merci. Hapa tunaingia kukaribisha wajomba, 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 Wagongoro wote tunawapokea kwa magharibi ya leo, maua ya upendo usina mvuma. Merci, merci. Karibu, karibu, ingieni kwa amani, ingieni kwa salama. Ni Tunajua kilio kwa kubwa, lakini Bwana atawafariji.
Nitakapofika kuwa na Yesu Mwokozi karibu, ni furaha kupita kipimo, ni furaha na utukufu, na utukufu, na utukufu, kuwa na Yesu Mwokozi karibu, ni furaha kupita kipimo. Mbinguni tutafurahi pamoja milele. Yesu akinipokea karibu, ni furaha kupita kipimo. Ni furaha na utukufu, na utukufu, na utukufu. Kuwa na Yesu Mwokozi karibu, ni furaha kupita kipimo.
Ndio tunaita Revera kutoka Kavule, atamaliza programu ya hapa yote na maombi ya baraka.
Basi tunaomba maombi yetu ya mwisho ya kuaga naye mzee wetu aende kupumzika kwa makao yake ya upekee, lakini uzima ni pale kuparadiso ya Bwana Yesu. Tuombe Mungu. Mwenyezi Mungu Baba, Baba ya uzima wetu, uzima ya wenye kuishi hapa kuhusu wa dunia, uzima ya wenye wameisha kutangulia, njo vile mzee wetu Zebedi ameisha kupumzika, ameisha kwenda na kuacha dunia ya taabu, dunia ya mateso, dunia ya masumbuko mengi. Alafu wakati tunapoweza kukumbuka safari yake, alafu tunahitaji wewe Mungu pamoja na jamaa, pamoja na wajukuu, pamoja na wajane, pamoja na watoto, pamoja na jamaa yote kwa jumla anayewaacha hapa kuhusu dunia. Bwana, tunawaweka yote katika mkononi mwako, uwafariji, wapatie moyo, wasife moyo, watazame Yesu Kristo, na siku moja kwa imani wataona mzee. Saidia wao wote waweze kutafuta maisha ya mbinguni, wasitafute maneno ya dunia, watafute maneno ya mbinguni na watie moyo juu yake, na neno lako lipate kukaa kwa wingi sana maishani mwao, kwa sababu wataona yeye. Hivi saidia jamaa yote. Tunafurahi na tunashukuru kwa programu yote ambayo yaliweza kutokea kwa ajili ya ibada yake ya mazishi. Bwana, acha safari yake iwe ya utukufu, na tunajua kwa Mungu utatenda zaidi ya maombi yetu. Tunaacha safari yake sasa, jeneza itatangulia na wale watakaokuwa na kazi pale watakuwa wenyewe kumfuata, kama wakifika na kazi ya mwisho, kazi ya pale na mwisho kwa mwisho, alafu shukrani itakufikia kwa wingi sana. Na tunaomba na sauti, tunajua kwa Mungu utafanya. Tutaomba kwa maombi ile Bwana yetu Yesu Kristo alituachia, ni souvenir mzuri kwa sisi kanisa la Yesu Kristo hapa kuhusu dunia, tukisema pamoja: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe sisi leo chakula chetu cha kila siku, utusamee deni zetu kama sisi vile vile tunavyosamee wadeni wetu, na usitulete katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu, sababu ufalme na uwezo na utukufu ni yako kwa milele. Amen. Neema ya Yesu Kristo Na mapendo ya Mwenyezi Mungu Baba, ushirika ya Roho yako Mtakatifu zizidi na kazi njema maishani mwa jamaa na maishani mwa kanisa lako na maishani mwa makutano yote ambao wanazikutana hapa. Baraka yako itoke pamoja nasi. Tunajua wako Mungu utafanya zaidi ya maombi yetu, ni kwa jina la Mwokozi yetu Yesu Kristo.
Msaada wa Mungu tunashinda ya dunia.
Amen.
Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu. Hatukati tamaa kwa neema ya Mungu. Tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu. Hatukati tamaa kwa neema ya Mungu. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu. Hatukati tamaa kwa neema ya Mungu. Tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu. Hatukati tamaa kwa neema ya Mungu. Nashukuru kwa sababu tunaye Baba mwenye huruma anayetuhurumia tupitapo kwenye matatizo. Nashukuru kwa sababu tunaye Baba mwenye huruma aliyesema tusifadhaike mioyoni mwetu. Asingekuwa pamoja nasi, nani angekuwa nasi? Asingekuwa mwenye huruma, leo tungekuwaje? Asingetuhurumia Baba, nani angetushindia? Asingekuwa mpole Baba, tungeenda kwa nani? Tupo hivi tulivyo kwa sababu ya Baba. Tupo hivi tulivyo kwa sababu ya Mungu. Kwa msaada wa Mungu tunashinda yote. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu. Hatukati tamaa kwa neema ya Mungu. Tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu. Hatukati tamaa kwa neema ya Mungu. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu. Hatukati tamaa kwa neema ya Mungu. Tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu. Hatukati tamaa kwa neema ya Mungu. Ni Mungu atabaki kuitwa Mungu kwangu. Amenipenda hata mimi nisiyetazamiwa. Ni Mungu atabaki kuitwa Mungu kwangu. Amenipenda hata mimi nisiyetazamiwa. Hivi nilivyo mimi leo ni kwa neema ya Baba. Hivi nilivyo mimi leo ni kwa neema ya Mungu. Angetazama elimu yangu ni nani angenichagua? Angetazama wenye pesa, mimi si chochote. Angetazama elimu yangu ni nani angenichagua? Angetazama wenye pesa, mimi si chochote.